Najua umefika. Biblia inasema hivi, Judges 5 mstari wake ni wa 6. Biblia inasema katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, katika wakati wa Yaeli, misafara ilikoma katika nchini, wasafiri walipita visholosholoni, wakulima walikoma kuwako katika Israeli, mpaka nilipotokea mimi Debora, mimi niliye kama mama wa Israeli. Wacha nirudie tena. Biblia inasema katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, katika wakati wa Yaeli, misafara ikoma kupita nchini, wasafiri walipitia visholosholoni, wakulima walikoma kuwako katika Israeli, mpaka nilipotokea mimi Debora, mimi niliye kama mama wa Israeli. Hebu nikusomee nikurudishe nyuma kidogo ndio hiyo story uweze kushikanisha tukiendaenda. Chapter 4 inasema mwanzo, baada ya kifo cha Ehudi, Waisraeli walitenda tena uovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema Mwenyezi Mungu akawatia mikononi mwa Yabini mfalme wa Kanaani ambaye aliishi huko Hazori. Kamanda wa jeshi lake alikuwa Sisera mwenyezi wa Harosheth Hagoyimu. Mfalme Yabini alikuwa na magari ya vita 900 ya chuma. Alikuwa na kamanda aliwakandamiza sana wana wa Israeli kwa miaka 20, nao wakalilia Mwenyezi Mungu awasaidie. Ile inasema wakati huo kulikuwa na nabii mwanamke aliyeitwa Debora, mke wa Lapidoth, aliyekuwa muamuzi wa Israeli wakati huo. Debora alikuwa na mazoea ya kuketi chini ya mtende uliokuwa kati ya mji wa Rama na mji wa Betheli katika nchi ya milima ya Efraimu. Inamisha uso wako tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako Baba. Na kushukuru Bwana kwa sababu ufalme wa falme ya jioni ya leo Mungu wa Israeli. Tumekusanyika tena Bwana wa mabwana mahali hapa, na sio kawaida. Si kawaida falme kukuja tu mahali hapa Bwana, kuja kuomba na kuenda. Jehova, tunakusihi mfalme, ikawe ni siku ya kutembelewa na wewe Mungu. Tunakusihi Bwana wa majeshi, roho zetu zisikuzoee, mawazo yetu isikuzoee Bwana. Lakini Jehova, kila siku Mungu wa majeshi uwe ukituhudumia mpaka mwaka uishe Mungu wa Israeli. Ninaomba mfalme wa amani siku ya leo kwa ibada hii, mfalme wa ajabu ya Jumatano Mungu. Naomba mfalme ukasikike Jehova. Naomba mfalme ukaweze kutukuka Mungu wa Israeli. Naomba ukanene kila mmoja wetu Mungu wa rehema. Tumekuja kwako mfalme tukiwa chini sana, tunataka kuinuliwa. Tumekuja kama wale watu walikuta Daudi ambao hawakuwa na nguvu, watu walikuwa na madeni, watu walikuwa wametoka kwa familia ovyo, lakini walipokutana na Daudi ukawatengeneza Mungu na wakawa Bwana wa majeshi, Bwana jeshi wakubwa wa Daudi. Tumekuja falme, tumepigwa, tumekuja tumedhoofishwa, tumekuja tumeaibishwa, tumekuja tukiwa tumepakwa matope, tumekuja Bwana tumeungana mbele zako Mungu, ututengeneze jioni ya leo. Tengeneza nafsi, tengeneza roho na mawazo, tengeneza maisha yetu Mungu. Jehova, ututembelee kwa njia ya ajabu, kwa sababu wewe ndiye Mungu mwaminifu. Ewe Bwana Jehova, kupitia kwa hii neno ukanene wewe mwenyewe. Bwana wa majeshi, naomba ukaonekane, mwanadamu asionekane, mwanadamu asisikike, wala Bwana usikike wewe mwenyewe. Jehova Mungu, nena kwa hali zetu na kuone kwa anga hii. Yeyote atasikia ujumbe huu akiwa kwa mtandao, akiwa mfalme kwa kanisa, akiwa nje ya kanisa. Ewe Bwana, ukalete msaada kwake Mungu. Usipite ujumbe kama upepo, bali uwe msaada kwa watoto wako Mungu wa rehema. Ninakuamini mia kwa mia kwa neno lako Jehova. Unabadilishaga maisha, unabadilisha hali Bwana, unainua na unabariki. Asante kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Jehova, nakuabudu siku ya leo, nakupa sifa. Pokea shukrani zetu Mungu wa Israeli. Inawezekana tumekosa, usiangalie kosa zetu na mabwana na makona na yale mambo yote tumefanya. Tunaomba Bwana kwa rehema na neema zako tutakase Mungu wa Israeli. Takasa anga hii, Takasa aliye ndani na aliye nje. Takasa mfalme wa falme, mawazo na roho. Jehova Mungu wa Israeli, naomba mfalme ukapate nafasi ndani ya maisha yetu. Tukumbuke mfalme wa falme, sisi ni watoto wako. Tazama mfalme wa falme, vile twanyenyekea ndio uweze kujiinua kwa maisha yetu Mungu. Ebeneza Mungu wa rehema, tukumbuke jioni ya leo kwa uwezo wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Salimia jirani yako, mshuhudie kwa 1 minute. Shuhudia mwenzako. Nimesikia mtu amesema Yesu ni Bwana. Nimeuza sana leo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Na kuna mtu hajashuhudia mtu hata mmoja, lakini yote ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Ni jioni njema niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na kushukuru sana kwa sababu ya kukuja jioni ya leo kwa ibada, kuja kusikiliza neno la Mungu na kuja kuomba. Nataka tusifanye mambo yote ikiwa kawaida, ndio unakuta saa ingine tunaondoa viti ndio tusizoee. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sababu tutafika mahali tuzoee Mungu. Kuja siku hiyo ingine tunaondoa. Siku ingine tunakuja bila viatu, tunaweka viatu kando. Bwana Yesu ainuliwe sana. Siku ingine kile Mungu tusaidia tunakuja tunafanya. Hata tunaweza kuja na tukuje na maji na tukunywe, tushukuru Mungu. Tuambie Mungu tume wadora hata. Tunaweza kuja na maji na glasi. Tuambie Mungu tumesibariki, Mungu tumebariki maji. Katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, na kila mtu anakunywa yake na anaenda nyumbani akiwa amebarikiwa. Si ni imani? Bwana Yesu ainuliwe sana. Neno la Mungu linasema hivi. Ilikuwa wakati wa wana wa Israeli, after mtu alikuwa anaitwa Ehudi wa Gera, Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia aweze kuwatetea kwa maadui, alikufa. Na wakati Ehudi wa Gera alikufa, wana wa Israeli tena wakakuja wakafanya dhambi mbele za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye akawapeana kwa mikono ya Yabini mfalme wa Kanaani kwa miaka 20. Wakawa watumwa kwa huyu mfalme kwa muda wa miaka 20. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua, ukikosea Mungu anaweza kukupeleka kwa utumwa fulani. Ishi kukosea Mungu. Wafalme wakikosea Mungu pamoja na nchi yao, Mungu analetaga kitu ya kuwapeleka kwa utumwa fulani. Tunaweza kosa sisi kama nchi ya Kenya kushikwa mateka, lakini Mungu aashirie kitu ambacho kitatusumbua sisi zote, tukae kwa miaka fulani tukiwa kwa shida fulani ambayo tunashindwa kutoka ndani yake kwa sababu ya kukosea Mungu. Tukitoka kwa njia za Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza kutuingiza kwa ukame fulani sisi, na ukute ya kwamba kwa maisha yetu ya kwamba kuna mambo tunajaribu kufanya tunashindwa, kwa sababu si shetani, ni Mwenyezi Mungu. Si tumekosea Mungu akatupeana. Ambia jirani yako, shuka usije ukapeanwa na Mungu. Mungu anaweza kukupatiana kwa mikono ya maadui. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu ya kukosea Mungu. Anasema kwenye kile kitabu tumesoma, Waisraeli walipokosea Mungu wakaenda wakafanya dhambi mbele za Mwenyezi Mungu, aliwapeana kwa mfalme Yabini, mfalme wa Kanaani, waende kule waweze kutumika, wakatumishwa wakiwa wamefinyiliwa sana kwa miaka 20. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wakati walitumikishwa kwa miaka 20, wakaenda tena wakarudi mbele za Mwenyezi Mungu, wakajua makosa yao na mashida yao. Ukitaka kwenda sana na Mungu, ukitaka kuona Mungu sana kwa maisha yako, ni wakati ambapo unakaga ukiangalia makosa yako iko wapi. Si kujionaga ya kwamba uko holy, si kujionaga ya kwamba wewe umetakasika kushinda watu wale wengine, si kujionaga ya kwamba wewe umeokoka kushinda watu wale wengine. Ni wakati unajiitaga wewe mkutano ndani ya roho yako, unaanza kutafuta makosa ile unaweza kuwa umekosea Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu shetani akiinua kiburi kwa wanadamu, wanadamu hawaonagi mashida iliyo ndani yao, wanaonaga mashida ya watu wale wengine. Shetani na ashindwe.
Unakuta ya kwamba mtu ni mzuri sana kwa kujaji mwenzake, lakini yeye haoni shida iliyo ndani yake. Shetani na hashindwe. Ukitaka kwenda mbali sana na Mungu ni wakati ambapo utakaa chini ukiwa peke yako, unaanza kuita roho yako mkutano. Unaona ni wapi ambapo umetoka nje ya njia za Mungu, ni wapi ambapo umeghairi, ni wapi ambapo umekuwa mtu ambaye hasikii vile Mwenyezi Mungu alisema. Nilikwambia siku ya Jumapili hivi, kuokoka ni jambo moja na tumeokoka zote, lakini utakatifu, hiyo spirit, hiyo laini ya utakatifu hapo hapo ni kidogo sana kwa watu wengi sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini sisi zote tumeokoka, sisi zote twaenda mbinguni, sisi zote twakiri Yesu ni Bwana. Lakini ukikuja kwa laini nyingine uangalie utakatifu uliye ndani yetu, utajua ya kwamba hii ni kusema tunasema kama chorus, lakini kwa mambo ya Mungu hatuko. Shetani na ashindwe. Watu hawa wakafika mahali wakaona makosa yao, wakaona wao ndio wamekosea Mwenyezi Mungu, wakaangalia wakaona ya kwamba tayari sisi ndio tumefanya tukuje tushikwe mateka na Yabini mfalme wa Kanaani, tumemtumikia kwa miaka 20. Wakaambiana, washeni turudi kwa njia za Mwenyezi Mungu, tuweze kupiga magoti mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie tumekukosea Jehova, tumekosa mbele zako, tuliingiwa na kiburi, tuliinama kwa miungu ya Wakanaani, tunakuja mbele zako tuweze kutubu mbele zako na wewe utusamehe. Na wakati walipoenda mbele za Mwenyezi Mungu, wacha nikwambie, Jehova ni wa rehema na neema. Wanadamu unaweza kupiga magoti akose kukusamehea, lakini wakati wowote utaona shida yako, wakati utaona makosa yako, uende mbele za Mwenyezi Mungu umwambie, mimi ni mtoto mpotevu na mimi nilitoka nje, niliruka mipaka, niliruka mipaka, nataka kurudi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Uliza jirani yako, umeruka mipaka mara ngapi? We, siulize jirani yako bila kumuogopa. Muulize umeruka mipaka mara ngapi na ukarudi. Sababu hii ndio iko kwa kanisa ya kwamba tunaruka na tuna shetani na ashindwe. Tunaruka na tunarudi, tunaruka na tunarudi. So malaika wa Mungu anakaa katikati akigojea. Kuna wakati ataondoka kidogo kwa sababu umeruka, na kuna wakati ambapo utakuja tena urudi asimame upande wako. Nimekataa hiyo katika jina la Yesu. Sisi tunaitanishwa na Mungu, tunataka tukae upande mmoja. Paulo anawaambia watu, mwangaza na giza haziwezi zikapelekana. Kama sisi tuko kwa mwangaza, washeni mwangaza wa Mungu ushaini kwa maisha yetu. Kama wewe uko kwa giza, washa uwe giza totoro. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sikilizeni waambie kitu. Imefika mahali ambapo watu wanafaa waambiwe ukweli. Wa kutoroka atoroke, wa kupotea apotee, wa kubaki afanye nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza niwaambie hivi, watu wa siku hizi waambiwe ukweli wa Mungu, kwa sababu nikikwambia ukweli utapotea. Ukikwambia ukweli hautanipatia sadaka, kula. Ukikwambia ukweli hautatoa fungu la 10, kula. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini Jehova atabaki akiwa Jehova. Afadhali unishukie kwa sababu ya kukuambia ukweli, Bwana Yesu ainuliwe sana, kuliko kwa kufanya wewe unipende wakati na kupeleka jehanamu. Shetani na ashindwe. Sikiliza nikwambie, wakarudi, waliteseka. Unajua watu wengi sana siku ya leo wanakujaga kwa Mungu wakiwa na shida kubwa sana. Huyu Jehova, nimekuja pastor, kwa nini mimi na vile mimi nasimamaga na amesimama na Mungu wiki moja, na vile mimi husimama na Mungu Jehova, vile mimi husimama na Mungu, kwa nini Mungu ameashiria? Lakini yeye wiki nyingine alikuwa ameruka. Shida wakati iliingia akafanya nini? Akarudi. Kwa nini Mungu ananiashiriaga hivi? Kwa nini Mwenyezi Mungu ananiashiriaga hivi? Lakini wakati wa kuruka haulizagi Mungu hiyo maswali. Hiyo maswali mtu anaulizaga Mungu wakati Mungu amekuashiria kwa mahasidi. Sikia nikwambie, na nakuambia ushindi, sitaki uingie kwa mahasidi, sitaki ushikwe mateka na mahasidi, nataka Mungu akupatie ushindi. Wakarudi, wakaenda mbele za Mwenyezi Mungu akamwambia hivi, tumeona makosa yetu, sisi tulikosa, sisi tulikosea, sisi tulifanya dhambi, Jehova tusamehee. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na naita roho yote iko mahali hapa ambayo imeruka irudi. Ambia jirani yako, kama roho yako imeruka, tunaita irudi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwambie mara nyingine, kama roho yako imeruka.
Hebu mwambie nasikia mimi in the spirit. Hebu fanya roho, fanya ukifanya roho yako hivi. Mwambie nasikia in my spirit. Ni kama roho yako imeruka. Na mwambie tunataka irudi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini waliporudi mbele za Mwenyezi Mungu, Jehova akasikia kilio chao akiwa mbinguni. Akainua mama, akaacha wanaume wote wana wa Israeli, akakosa kuchagua mwanaume yoyote katikati ya wale walikuwa pale. Akakuja akainua mama, alikuwa Deborah, alikuwa prophetess. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto alikuwa kijana wa mtu, alikuwa bibi ya mtu, akakuja akainuliwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, inawezekana kule wewe unafikiria msaada wako utatoka, hautaonekana mahali pale katika jina la Yesu. Inawezekana kule mawazo yako inakwambia msaada utapatikana, ukose kupatikana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamezoea ya kwamba wakienda mbele za Mwenyezi Mungu awainulie kiongozi, alikuwa anainua mwanaume. Akienda kuinua nabii, alikuwa anainua mwanaume. Lakini wakati ule Biblia inasema hivi, waliporudi mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu akainua mama alikuwa anaitwa Debora. Na wakati Debora aliinuka, ni wakati ambao wana wa Israeli wamekaliwa na ufalme Jabini wa kutoka kule Kanani. Lakini wakati Debora ameinuka, sasa tumeingia chapter 5 mstari wa 6. Debora anasema, nazo barabara kule Israeli ya watu wa Israeli hakukuwa na watu, kule kwa mitaa hakukuwa na watu, kwa sababu watu walikuwa wamekaliwa na mfalme. Lakini nikasimama nikiwa mama, nikasimama nikiwa mama. Ambia jirani yako, wewe simama kwa nyumba yenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwambie simama kwa nyumba yenu uonekane wewe. Pengine wewe ndiye Mungu anatumia kuwakomboa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwambie pengine wewe ndiye Mungu anagojea usimame alete ukombozi kwa nyumba yenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu anaweza kosa kutumia wale wanaonekana wako na nguvu. Mungu anaweza kosa kutumia wale wanaonekana wakiwa na pesa. Mungu anaweza kosa kutumia wanaonekana wakiwa na ujuzi. Atumie mtu aliye chini sana akuje akomboe nyumba yao. Inawezekana Mungu amekuangalia na macho ya kiroho, akaona wote walio mbele yako wamejaa maringo na kiburi, aone ya kwamba atakusimamisha wewe uweze kutetea nyumba yenu. Nimekuja kuongea na mtu nikwambie hivi, Jehova anangojea usimame, kwa sababu shorosholoni watu wamepotea sababu ya uoga. Wanaume Israeli hawapitii kwa barabara, wako na uoga kwa manyumba. Lakini Debora anasema barabarani hakuna watu, hata kule kwa mitaa hakuna watu. Lakini mimi nikiwa Debora nikasimama nikaita wana wa Israeli. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mimi nikiwa mama nikaita wana wa Israeli, wote wakiwa wameingia kwa mashimo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Imagine njamba cia ita iria ciĩtagwo arũme othe gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ barabara-inĩ. Inasema mstari wa 7, barabara hazikuwa na watu. Watu walikuwa wanapitia kule kwa shoroshoro, kumaanisha watu walikuwa wameenda kama wamejifisha. Kule kwa mitaa hakukuwa na watu hata wanaume. Lakini Debora prophetess wakati alisimama akainuka namna hii, akasimama akasema enough is enough. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na akasema ufalme wote wa Jabini lazima uanguke, utumwa wa Jabini lazima uishe, umateka wa Jabini lazima umateka wake ufike mwisho. Wana wa Israeli hawatakaliwa tena. Debora akasimama akiwa nabii, akawaambia wana wa Israeli, huu ndio wakati sasa tusimame na tudikirie Mungu wetu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu akamwambia Debora, enda kwa mtu ambaye anaitwa Baraka, umwambie aende vitani, ndio naye mtu anaitwa Jabini atatuma vikosi zake, na kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Sisera, huyo ndiye atatumwa na farasi zake, na wakati wataenda kwa vita, nitapatia wana wa Israeli ushindi, nitawapatia ushindi, hamutakaliwa tena na Jabini. Nasema kilichokukalia kwa maisha yako, Jehova akupatia ushindi jioni ya leo. Kila changamoto imekalia maisha yako, Mungu akupatia ushindi kwa jina la Yesu. Kila hali imekukalia, Jehova asimame na wewe kwa jina la Yesu. Ninatangazia mtu kwa hii nyumba, inawezekana tumekaliwa kifedha. Nasema jioni ya leo tunasimama kama Debora, tunasimama kama Debora, tunaambia maisha ya shida haitatukalia kichwani mwetu, tunaambia matatizo haitatukalia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Debora alisimama bila uoga. Ambia jirani yako ondoa uoga. Mwĩre eheria guoya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tamwĩra tiga guoya. Tondũ guoya nĩguo ninaga andũ a Ngai. Shetani ushindwe. Mtu wote muoga haendeleagi. Mtu wote muoga akitishwa kidogo anaondoka kwa soko. Mtu wote muoga akitishwa kidogo, hiyo siku hata kuja kazi, washa uoga. Debora alisimama akasema, wanaume wote wamejifisha, lakini mimi kuna kitu nimepatiwa na Mungu ambacho ni special. I am a prophet. Akasema nitasimama Israeli na Jabini lazima ataondoka. Hatutakaa tena kwa utumwa wa Jabini tena. 20 years is enough. Hatutamtumikia tena. Nasema katika jina la Yesu, ajitokeze mtu akasirike kwa maisha yake, aseme utumwa huko kwa maisha yangu, mimi nitasimama kama Debora, sitakaliwa na watu tena, watu wetu tena. Wameniroga, wamenifunga, lakini siku ya leo nimesimama kama Debora. Niseme utumwa wao lazima ufike mwisho. Niseme madhabahu zao lazima zifike mwisho. Niseme maisha ya gomo lazima ifike mwisho. Natangazia moto jioni ya leo, atakayesimama kama Debora aseme ya kwamba sina uoga, sina uoga, sina uoga, sina uoga. I must face that challenge in the name of Jesus. Ya kwamba ni lazima niangaliane na hiyo hali kwa maisha yangu, ndio imenikalia, ndio inanitesa, ndio inanipiga vita, lakini nitasimama kama Debora. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nitasimama kama Debora. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nitasimama mimi kama Debora, na nikisimama kama Debora, Bwana Yesu ainuliwe sana. Sefania wachaka kulala. Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Angalia yangu kule ametoka. Unajua lazima ufungue area zako za kiroho. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wacha niwaambie na niwaambia Sunday. Hebu kemea mwenzako, mwambie hiyo roho ya kusubaa ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwambie wewe, fungua area zako. Haleluya. Fungua area zako. Debora alifungua area akaona ya kwamba sisi familia yetu, mtoto wetu amezaliwa na mwaka moja, ako sasa mtu mzima wa miaka 20, lakini bado tunafinyiliwa. Akasema hata kama barabarani watu wamepotea, watu hawako sababu ya uoga. Jabini ya Koelia, lazima mimi nitasimama niatangazia watu ya kwamba kuna mtu, kuna Mungu wetu sisi tunamjua. Mungu wa Israeli hakuwa anashindwa, Mungu wa Israeli hakuwa analemewa. Debora akaona ya kwamba hii ni shinda ambayo tulijiletea sisi wenyewe. Watu waliinama kwa miungu ya Wakanani, watu walifanya dhambi mbele za Mwenyezi Mungu, na wakati ambapo walifanya dhambi za Mwenyezi Mungu, hata watu waashiria kwa huyo mfalme. Nasema katika jina la Yesu, kama kuna ufalme uliashiriwa kinyume na maisha yako, Mungu aondoe, Mungu aondoe, Mungu aondoe, Mungu aondoe. Kama kuna ufalme wote wa shetani, shetani ambao alikuja akaweka juu ya maisha yako, Jehova kuondolea hizi falme zote. Inawezekana unaremewa kwa sababu kuna ufalme uliowekwa juu yako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, ule malaika anashughulikiaga maroho ya shetani aanze kuondoa hizo falme katika jina la Yesu. Yule malaika anashughulikiaga mateso aanze kuondoa kwa jina la Yesu. Yule malaika anashughulikiaga hali ngumu kwa maisha ya watu, nasema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Aweze kuondoa. Kuna wakati mtu anasemaga enough is enough. Nakwambia wamekufuga mpaka siku ya leo kwa sababu hujawahi kasirika, bado unawakatikia kama slay queen hapo. Shetani na ashinda. Lakini siku hiyo utakasirika hivi, useme enough is enough. I know my God. Najua Mungu wangu anaishi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kwanza unawahubiria wakiwaombea na maandiko, unawaambia hata kama madhabahu yenu imejengwa wapi, hata kama imefishwa wapi, hata kama imewekwa wapi, Mungu wangu anaiona. Mimi naweza kuwa siioni, lakini Jehova ule namwabudu anaona hiyo madhabahu mnanipiga nayo, anaona hiyo shida mnaashiria kwa maisha yangu. Jehova anaona hiyo tatizo ambayo mnaashiria kwa nyumba yangu. Naweza kuwa sioni hiyo shida na macho ya mwili, lakini Jehova anaielewa vyema. Inawezekana mnameniwekea mitego, mimi naweza kuwa sioni hiyo mtego ambao mnaniwekea, lakini Nataka nikwambie jioni ya leo, Jehova anaiona, Jehova anaiona, Jehova anaiona. Nataka jioni ya leo tusimame kama Debora, tuondoe uoga. Hao watu wanakuja pale kwa business yako kusema ya kwamba hautaendelea, uwaambie hivi, I know my God, I know my God, najua Mungu wangu vyema. Hiyo unasema ni kionjo, hiyo unaambia watu ni kionjo. Kuna siku Mungu atashuka kwa maisha yako na hautaamini kile atatenda, kwa sababu Mungu hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unawahubiria kule kwa maombi, unawaambia hata kama ufalme ule mumeweka, mimi nimekataa kuwa na uoga katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Do you know, mimi Mungu alininyima uoga, na mimi nikienda hata usiku mimi sijuagi ni nini, kwa sababu naendaga usiku na mimi sisikiagi uoga, lakini najuaga kwa sababu kuna malaika Mwenyezi Mungu amenipatia. Bwana Yesu ainuliwe sana. So kabla niingie kwa maadui, Mwenyezi Mungu ashapiga maadui na confusion. Biblia inasema hivi, wakati Debora alitangaza vita, walipoenda kule, Bwana Yesu ainuliwe sana. Walipoenda, ukisoma chapter 4, walipoenda kupigana na huyu Jabini, nyota za mbinguni zilishiriki vita. Bwana Yesu ainuliwe sana. Uliza mwenzako, nyota ni nini za mbinguni? Hiyo ni nini? Hebu muulize na akupatie answer. Muulize nyota za mbinguni ni nini? Amekwambia hizo ni nini? Amesema ni ate influenza. Influenza ni corona. Shetani na ashindwe. Anasema nyota za mbinguni zilishiriki vita, na nyota hurepresent malaika wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna watu wale ambao wamesogasoga kwa maisha ya kiroho kiasi, waliye na udhabiti kwanza wa neno la Mungu ndani yao, waliye na msingi wa maombi ndani ya maisha yao. Malaika wa Mungu akitokezea hautamuona akiwa malaika, unaonaga nyota inazunguka ama inakukaribia. Kuna wakati na waombeaga hapa, mimi naona star inazunguka inazunguka, na najuaga hiyo star mahali inazungukia, najua hapo ndio Mungu atatembea kwa haraka sana. Kwa hivyo wakati wa Debora, Biblia inasema ya kwamba nyota za mbinguni zilishiriki vita hii. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wakati nyota za mbinguni zilishiriki vita, kwa hivyo malaika wa Mungu walikuja wakaingilia kwa ile vita. Wana wa Israeli ushindi haukuwa wao, kwa sababu Mungu alituma malaika wake wakuja awasaidie. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimesema katika jina la Yesu Kristo, nyota za mbinguni zishiriki kwa vita zako katika jina la Yesu. Jehova atume nyota zake zikuje zishiriki kwa vita zako. Kule ambapo kuna vita, washa nyota za mbinguni zipigane hiyo vita. Sikiliza nikwambie hapa jioni ya leo, inawezekana vita imeshasha, inawezekana vita imekuzunguka, inawezekana ya kwamba unaona kama unalemewa, lakini nataka nikuambie jioni ya leo, nyota za mbinguni zikishuka kwa vita zako. Sisera alienda wakashambuliwa, wakashambuliwa, watu wote wa Jabini wakauawa na mapanga. Yani unakatwa na hauoni ni nani anakukata wewe, unapigwa sword lakini hauoni nani amebeba amekudunga, kwa sababu vita imeingiliwa kutoka mbinguni. Jehova ndiye anapigana hiyo vita. Nimekuja kukuambia hivi jioni ya leo ya kwamba Mungu ashiriki kwa vita zako. Zile vita unapitia jioni ya leo, washa Jehova ashiriki kwa hiyo vita, washa Mungu ashiriki kwa hiyo tatizo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Washa Mungu ashiriki kwa hiyo vita, na nakwambia hivi, ushindi wa Mungu lazima utaonekana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie, Biblia inasema hivi, tuko chapter 4. Anasema hivi, wakati watu wote wa Jabini waliuawa, Sisera aliyekuwa komanda, Bwana Yesu ainuliwe sana, akatoka kwa gari akakimbia miguu. Na kule alikimbia, Mwenyezi Mungu akaweka tayari mama ule ataenda kumumalizia. Hakuna hata moja huwa anatoroka mkono wa Mungu. Washa nikwambie hivi, na naombeaga adui zako sana waachane na wewe, kwa sababu Mungu akianza kuwasharaza hakuna hata mmoja atapotea, hakuna hata mmoja atadivisha, hakuna hata mmoja ataona mahali ya kujivisha. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Sisera alikimbia mbio sana akiwa kwa miguu, na watu wakaanza kukimbizana na yeye, lakini akajifisha. Na kule alienda Mwenyezi Mungu akaweka mama. Ilikuwa enzi ya kuonyesha wana wa Israeli kuna mambo anabadilisha katikati yao, ya kwamba hata wamama wanaweza simama watumike kama wanaume wamekataa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Mwenyezi Mungu akamwandaa mama, akaenda akakutana na Sisera kwa geta, akamwambia wewe mfalme, kuja uingie kwa nyumba yangu uweze kujifisha. Kuja, kumbe ilikuwa trap ya Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa anajua kuna roho ameweka ndani ya huyu mwanamke, ya kwamba Sisera akiingia kwa ile nyumba, huyu mwanamke atamuua huyo mfalme. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mama akamwambia Sisera hivi, na ni kiongozi, nakwambia ni kiongozi wa wanajeshi. Akamwambia kuja uingie kwa nyumba yangu nikufunike, na nitakapokufunika watu wote wakikuja kukuangalia hawatakuona. Kumbe ni trap Mwenyezi Mungu amewekea huyu mtu. Wametesa wana wa Israeli kwa miaka 20 wakiwafinyilia, lakini sasa anapotea kule kwa vita. Mwenyezi Mungu naye anamwambia hivi, anasema nitakuwekea mtego. Naomba mtego wa Mungu uwanase mahasidi, mtego wa Mungu uwanase mahasidi. Bwana Yesu, Mungu ako na mtego wake. Mama akakuja akafunika Sisera, akamfunika, na alafu kumfunika Sisera akamwambia toka pa. Mama akasema sawa sawa. Sisera akafunikwa pale na akalala. Mama akatokezea pale akakuta mtu amelala, akakuja akachukua nyundo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha wana wanaume wana Israeli, mmekataa kutumika, mmekataa kuonyesha watoto wako njia, lakini kwa wakati huu nitainua kipindi cha wamama, ndio watakuwa washahidi ya kwamba naweza tumia chochote. Ambia jirani yako, Mungu anaweza tumia chochote. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ndio nimekuambia hivi, Mungu anaweza chagua wale wanaonekana wadhaifu, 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 aweze kujitukuza na wao. Mama akachukua nyundo, akakuta ule kiongozi mwanajeshi, akachukua nyundo yake, akainua juu, akapodapoda Sisera akiwa usingizi. Sisera akakufia mahali pale. Wakati wana wa Israeli walipokuja na mafarasi kumwangalia, wakaambiwa na ule mama, kujeni nimuonyeshe ule mliyetafuta ashakufa. Hapo ikathibitika ya kwamba kuanzia hapa Mungu anaweza tumia mama aweze kusaidia watu wale wengine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka uambie jirani yako hivi, ukikataa mimi niko tayari. Mwambie wewe ukikataa. Mwambie ukileta shosha, hai mimi niko tayari. Mwambie ukileta kiburi. Sikiliza niwaambie hivi, Mungu hawezi akasimamisha mambo yake kwa sababu yako. Wewe ukikataa, kuna ako hapo next. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna mwingine ako hapo next anauliza Mungu utakuja lini? Mwenyezi Mungu anatokaga hapo. Sikia nikwambie hivi, siku ilikuwa mwaka wa 20 what? Mwaka wa 2000 and what? 2013. Ndio Uhuru alikuwa anakalia kiti yake mara ya kwanza ile wakati alikuwa anaapishwa tukiwa pale Kasarani. Si ni 2013? Wakati ule askari alikuwa nyuma ya Kibaki. Hapa alikuwa amesimama, unajua anasimama kama kiki ya stima. Haongeagi hata mkacheka mumalize, chekagi. Wakati ambapo Uhuru alikuja akapatiwa panga hivi, akapatiwa panga ili ya uongozi. Yule askari alivuka hapo hapo akaacha Kibaki hapo kwa baridi. Alivuka hivi akasimama upande wa Uhuru. Kibaki akabaki peke yake pale. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hivyo ndio Mungu anafanyaga. Wewe ukileta mchezo, kuna mwingine ako hapa next. Kuna mwingine hapo anauliza Mungu utakuja lini kwa maisha yangu? Bwana Yesu ainuliwe sana. Na naomba wewe ndio huyo mwingine. Wengine wakikataa, wewe unasema niko hapa Bwana. Wengine wakileta kiburi unasema niko hapa Bwana. Wengine wakileta shosho unawaambia niko hapa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna dada moja aliniuliza hapa, Mungu pastor, uniombee kwa Mungu hata nipatage kitu ya kutolea Mungu, watu wakikataa kutoa mimi nitoage. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naomba kuwe na roho ya kiu, Mungu afanye kitu kwa maisha yako. Wengine wakikataa, wewe unasimama unasema mimi niko hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Na nakuombea Mungu akufanye kuwe daraja kwa wale wengine. Mungu akufanye bridge. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba kabla wafikiwe na baraka, kwanza zinaingia kwako, zinaenda kwao. Kabla ziende kwao, zinafika kwako, zinaenda. Kuna watu Mungu anafanyaga mpaka benki yake. Mungu anajuaga ya kwamba nikikupatia 100,000, kuna mtu utakuja kusaidia one day one time. So ukiweka kwa benki atakukutanisha na huyo mtu utamsaidia. Naye Mungu anakuja analeta zingine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naomba uwe tayari. Ambia jirani yako kuwa tayari. Haya, mwambie washa mchezo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwambie fungua moyo wako na uwe tayari. Sababu akikataa, Mwenyezi Mungu atakuchagua. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati Saulu alipoleta matatizo akaleta kiburi na akapandisha kiburi, Mwenyezi Mungu alishuka kwa Samueli nabii akamuuliza Samueli, utaishi kuambia mtu huyu mpaka lini na ili hali mimi nimemkataa? Chukua pembe ya mafuta uende kwa nyumba ya Yese. Pale nimeona mtu mwingine na ule anatumwa kwake ako kwa kishaka akishuka ng'ombe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, kuna watu wamesetiwa na Mungu tu, na kuambia akilete kiburi tu kidogo, mafuta aliyekuwa nayo anapokonywa inakuja kwa huyu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Hebu angalia hata waimbaji wetu wa Kenya uone. Wakitajirika wanaingiaga kwa vilabu, naye Mungu anaondoa utukufu aliyekuwa nayo, anakuja anainua mwimbaji mwingine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia niwaambie hivi, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩheria Ngai even a single day. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wona warega Jehova okaga harĩ ũcio ũngĩ. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akoka akambĩrĩria kũmũthondeka na kũmwambararia. Nĩ ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndahuga ũkorwo wĩ ũcio ũngĩ, uwe mtu huyo mwingine kwa maisha yako, ya kwamba akikataa huyo aliye mbele yako, Mwenyezi Mungu anaona jina lako, Mwenyezi Mungu anaona biashara yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naomba wengi sana wakatae ndio Mungu aweze kukuchagua. Mungu aliangalia katikati ya watu maelfu wa Israeli, akaangalia Debora mama, akaona huyu anafaa kwa kipindi hiki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Simama na miguu yako na ubarikiwe sana. May God bless you. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Nataka uende mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za Mwenyezi Mungu kwa dakika moja. Na kama unajua kabisa kabisa ya kwamba umeruka, kuja hapa. Kuja hapa turudishe. Unajua kabisa umeruka. Unajua, acha niwaambie, hakuna mtu anaweza kujidanganya hapa. Lakini tumeruka na tukaruka, na kama umeruka, kuja hapa tuweze kukuombea wokovu. Enda mbele za Bwana. Kuja hapa tukuombea. Kuja, kase. Wira waku no kũrũga ũgĩcokaga nĩ wega. Kuja hapa. Na mwaka ũyũ mũrũgi ũrũgĩte biũ. Nĩ ũrarũga mũno. Nani mwingine nasikia ameruka, anataka kurudi? Tuende kwa safari moja na Mungu atakubariki. Inua mikono juu kase. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo. Naomba unisamehe dhambi zangu na makosa. Bwana Yesu, nimekataa roho ya dhambi kwa maisha yangu. Bwana Yesu, okoa nafsi yangu, niondolee mitego ya shetani na roho ya dhambi, unikumbuke Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea udugu ufalme wa amani siku ya leo. Nimekataa ufalme wa ajabu yoyote ya dhambi kwa maisha yake, Mungu wa Israeli. Na kusihi Mungu wa majeshi, ufalme ukamuoshe na ukamtakase. Leo Jehova Mungu wa rehema, nimevunja madhabahu yote ya dhambi kwa maisha yake. Kila madhabahu yote ya dhambi nimeivunja kwa maisha yake katika jina la Yesu. Utawala wote wa shetani nimeuvunja ndani ya maisha yake. Kila maroho yote inamuingiza kwa usherati, maroho yote inamuingiza kwa dhambi, nimeivunja na moto kwa jina la Yesu. Vunjika na uende kuzimu. Jesus name. Simama na usiruke tena. We. May God bless you. Nataka ulete sadaka yako hapa. Ulete sadaka yako hapo ndio tuingie kwa